Kwanza kabisa, kila jambo zuri na jambo lolote kwa muumini analolipata ama anakusudia kulipata, analitafuta, nguvu anayoipata kwanza amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah ndiyo mwezeshaji, na bila msaada wa Allah sote tunakubaliana kwamba hakuna chochote kile. Watu wakusanyike dunia nzima waje watake kukunufaisha kitu ambacho kwamba Allah hataki, basi hakiwi. Na kinyume chake watu wakusanyike waje wakukudhuru katika jambo ambalo Allah hataki, vile vile hakiwi. Tunafahamu maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Ibn Abbas akiwa ni ghulamu mdogo, anapewa maelekezo. Sasa maelekezo haya ni muhimu kwetu sisi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala sana sana na kumuomba atuweze kutusaidia katika jambo letu. Lakini thumma vile vile juhudi hizi tumetakiwa sisi tuzifanye, juhudi tuzifanye za kuendea katika jambo, zile asbabi zile tuzifanye huku tukitawakal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo nikisema hivyo, nabidi nashukuru Albaraka kaka yangu hapa Sheikh Omar Awadh yupo hapa, nimshukuru kwa sababu kama alivyokuwa akizungumza, nimefikia mazungumzo yake ya mwisho mwisho, ndivyo hivyo alivyozungumza, na jinsi gani nafahamu juhudi za shekhe huyu alizokuwa akizifanya kupambana na haia, yani kushirikiana na haia ili kutengeneza mambo ambayo leo hii Allah amejalia nyuso nzuri kama hizi zimekaa zikifikiria jambo hilo. Kwa hiyo nimshukuru kweli kweli na Albaraka kwa juhudi hizo. Lakini kakaangu mwingine, shekhe wangu Sheikh Awadh hawa, huyu bwana mimi Sheikh Khalid Awadh huwa nampigia mfano wa msemo wa marehemu bibi yangu Mama Ndauga, anasema fanya juhudi zako, lakini mimi nisaidia sindano. Saidia sindano ndio nini? Anasema mjui saidia sindano, mzazi anapokwenda kuzaa anatakiwa yeye ndo azae, yeye ndo asukume afanye nini uchungu azae. Lakini ikionekana tabu, anakuja daktari anasema anampiga sindano kuongeza uchungu. Sasa hii ni sindano ya kusaidia, lakini kuzaa utazaa wewe mwenyewe. Sasa kwa maana hiyo, Dr. Khalid huyu ni katika watu ambao ni saidia sindano, wanafahamu mazingira kwamba mtoto lazima azaliwe, azalike. Sasa Dr. Khalid huwa halali bwana huyu, yeye atahangaika huku, anahangaika huku, atahangaika huko kuhakikisha kwamba jambo liwe. Sasa kama ni hivyo, tujue kwamba Dr. Khalid anajua anataka atekeleze wajibu wake hapa, na kweli anautekeleza kweli kweli, na sindano anaidunga kweli kweli, anatafuta huko na huko. Lakini wale ambao wanatakiwa kuzaa sasa lazima wao ndo wazae. Sasa sindano ile haizai, inasaidia tu ile. Kwa hiyo naye saidia sindano ni mshukuru sana, na Allah amjalie kila la kheri katika juhudi zake. Ndugu zangu katika imani, niseme hivi baada ya utangulizi, ni kweli kabisa, na nikisema nazungumza kwa niaba ya haia, yani maana yake ninazungumza kwa niaba ninyi wote hapa. Hivi kuna mtu ambaye soma na haia hapa? Nadhani hakuna. Sijui na hata sasa mimi soma na haia hapa. Sidhani. Kila nikiangalia ndo haia wenyewe hapa mko hapa. Kwa hiyo mimi nazungumza kwa niaba yenu nyinyi, maana ni jambo lenu hili hapa. Ndugu zangu katika imani, kweli alivyosema shekhe, hii safari ilikuwa ni ndefu kweli kweli. Sasa safari ndefu, yani miaka sijui niseme 10 nafika au zaidi ya hapo, ilipokuja ile fikra ya Albaraka kwamba kuna dharura ya kuanzisi, tunahitaji, baada ya kuangalia hali halisi ya mahitaji yetu sisi, kwa tunahitaji sisi kuwa na chuo kikuu. Kwa sababu gani? Tukiangalia hali jinsi ilivyokuwa zamani, wote mnafahamu nafasi zile za usomaji katika vyuo vya nchi za nje kule, vyote kwa ujumla wake zilikuwa ni nafasi yani anaweza kusema ni finyu, lakini zilikuwa kidogo ni finyu kwa tuo, lakini zilikuwa zinafanya nini? Zina kauwepesi kidogo. Tunashuhudia kila mwaka kwa maana kwamba kuna watu kadhaa wanakwenda kusoma kila mwaka, wanakwenda kadhaa kusoma, na dunia nzima inajua, na mpaka magazeti yanaandikwa. Yaani kuna watu 15, 10 na ngapi, 12 wanakwenda kusoma wakati wa miaka 80 na kadhalika. Lakini ilifikia katikati hapa mpaka hatujui Hivi kweli watu hawa wanafanya nini? Watu wanakwenda kusoma, watu wanakuwa na juhudi nyingi sana za binafsi ili watu waende kusoma, vijana na kadhalika. Kwa sasa hii hali maanake ni hali sio nzuri katika mustakbali. Sio nzuri kwa sababu gani? Ni hali ambayo itapunguza idadi ya wasomi wetu huko mbele. Kundi lenu hili mnahitaji kurithisha, mnarithiwa na nani? Msipoangalia nyinyi mliokuwepo, mtakuja kuondoka mmoja baada ya mwingine, maana yake mtakosa warithi wa elimu, elimu ya sheria. Elimu ya sheria mtaikosa hapa baadaye na nyinyi hampo. Sasa kama ni hivyo, lazima tumuogope Allah sana na tufanye juhudi kweli kweli. Kwa hiyo sasa kutegemea huko, na si mbali niseme juzi juzi hapa ilitokea Sudani hapa, ile nini International Islamic Sudan, walikuja watu ambao hawafai na ile chuo wakafanya nini? Wakakisambaratisha chuo, hawataki kitu cha kusoma dini kadhalika, na kama mlivyoona wote mnafahamu. Sasa dunia inapokwenda mambo yanakuwa ni mazito. Kwa hiyo wenzetu wa Afrika Magharibi wale watu wao ni wepesi, wepesi kidogo, wanatuzidi, tuseme ukweli, wanatuzidi katika kustukia mambo mapema. Walianza wenzetu kuanzisha vyuo vikuu, hawa kina Baba Sila, kina Loho, kina nani na nani na nani, wengi walikuwa na vyuo vingi, vyuo kabisa vikuu katika daraja kadhaa, na mpaka tunashuhudia nini zile dufaati za wale khirijin katika miaka mingapi, kama mitatu minne, wameanza kuwa wanatoa dufaati ambaye ni vyuo vikuu mahali viko pale pale. Kwa sababu ya nini? Ya kuzalisha. Sababu tabu tunayopata sisi na wao vile wanaiona, wenzetu wametangulia. Nashukuru Albaraka kweli ilifanya juhudi, ikatuita kama haia, tukakaa vikao kweli kweli, vikao mukathafa kweli kweli, mashekhe wanafahamu hao, ilikuwa ni shughuli. Tukatoka tukaenda mpaka tukapelekwa wapi kule Mtoni Azizi Ali. Hapa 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 ndipo panafaa, hapa hapana matatizo hapa, wala hapajajengwa hapa Mtoni pale, pakapangwa mipango pale, ikaandikwa ikaandikwa ikafanywa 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 na nini, ghasia, ulizia sijui Kenya, ulizia wapi Kisauni na ghasia. Lengo tufikie kwamba tuwe na chuo kikuu, na juhudi zikafanyika. Alhamdulillah, juhudi zile zilikwenda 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 zilikwenda, lakini juhudi zile zikafikia mahala tena kuja kuzalisha fikra. Albaraka kaona hapana, hebu tutanuke hapa, wakaja wakajenga hapa. Allah alipe kila la kheri. Lakini ni fikra ile inasogea mbele, imekuja pamejengwa majengo, jamani, kuna majengo yale jamani, hai hatuko wapi, mpo jamani, hatufanyi nini, tufanye hivyo. Kwa hiyo mambo yakaenda kwa sura namna. Sasa hii ni historia ambayo ni lazima iwepo katika jambo linapoanzishwa. Kuna mambo yanaanza afu inakuja jambo. Sasa ni vizuri kwamba juhudi zile tuzienzi. Sasa kutokana na shida kama hiyo, ndugu zangu, ndio tumefikia sasa leo kikao tulicho nacho hapa sio kikao tena cha kujadili kwamba si tukatafute jengo au kadhaa, hapana, au tukaanzishe fikra, hapana. Ni kikao ambacho tayari asilimia nyingi za juhudi za awali na za msingi tayari zipo, isipokuwa kinachohitajika sasa ni ile juhudi ya pamoja ya kuweza kulifanikisha hilo jambo lenyewe. Kwa sababu jamani, kila jambo ili sasa likifikia katika kuna mahala pake pakifikia linahitaji juhudi nyingi kweli kweli. Kunahitaji pale, kunahitaji yule na wale na wale ndio wafanye kitu. Na hii ndio kanuni ya kimaumbile, wote mnafahamu, mimi sikufundisheni lakini nakukumbusheni. Mnafahamu ukichunguza sana utaratibu wa Kiislamu ulivyokaa, umekaa kuna kanuni fulani, kuna baadhi ya watu wanasema ile fardiyatu taklif, jamaiyatu tanfidh, fardiyatu hisab. Unaona kanuni? Asili ya mambo yetu sisi, jinsi Allah alitupangia safari yetu yote ipo hapa. Katika taklifa, unapokalifishwa kufanya kitu fulani, unakalifishwa kama wewe Sheikh Twaha hawezi kuniswalia mimi. Taklifa ya kuswali ni swali mimi mwenyewe, Hata mtu Ni fardhu aini hiyo, ni kama ufanye wewe mwenyewe, ufanye ile, ufanye wenyewe, ndio mtindo wake, fanya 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 fanya.
Fardhu aini, fardhu aini.
Kwa hiyo sasa sisi hapa tunafanya nini? Tuna kila mmoja amekalifishwa, fanya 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 fanya, iko namna hii. Lakini ukiangalia hii kanuni hii, nikiacha hapa ukaenda huku mwisho kwenye hisabi, inakuja fardia vile vile.
Siku ya Kiyama tukiingia makaburini tukafufuliwa kule, afa akasimamishwa mmoja mmoja pale, shekhe, hakuna nini, yauma la yanfau malu wala banun, sio hivyo? Maana yake ni kwamba kila mmoja atafanya nini?
Illa man ata
Iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Ndio ile fardiyatul hisab. Hisabu kule unahesabiwa nawe peke yako, nini ulifanya, nini ulichangia. Lakini hawa wanazuoni wakasema, watu ahli fikra wakasema kwamba hapa katikati kuna kitu kinaitwa jamaiyatu tanfidhi. Wakati mnapoyatekeleza mambo, unaona, ili yaende sawa sawa na yafikie katika ufanisi, lazima yatekelezwe katika sura nini ya jamaa ya pamoja. Jamani, salatu jamaa.
salatul jamaa ambayo ni fardhu aini
Unaona shekhe wangu, jazakallahu khaira. Shekhe muhaddith, jazakallahu khaira. Unaona mashekhe zangu Sasa hapa mimi ndo nakamatia hapa kwamba leo sasa hapa lazima tubadilishe kwamba hapa tusiangalie mtu mmoja mmoja ile taklifa, ama tusiangalie mtu mmoja mmoja kwenye kuhesabiwa huko, hapana. Sasa tupo katika shida tuliyokuwa nayo ya kuzalisha vijana wasomaji, ambao vijana hao wasomaji sisi hawa hawa ndio itakuwa tunasema kwamba ndio urithi tumeacha. Nini ile nini ile athari ibakie. Yasini 12 inasemaje? Inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin.
wa athara wa kulla shay'in
Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Ma qaddamu ndo umefanya wewe, wa atharahum. Sheikh, wewe umeacha nini hapa? Sheikh Al-Zuberi, imeleka vizuri. Sasa hii athari itakayobakia ambayo itajwe, utajwe tajwe sana, waj'alli lisana sidqin fil Ibrahim alayhi salam alikuwa anaomba waj'alli lisana sidqin fil.
akhirin.
Sasa tuseme sasa leo hapa sisi chuo kikuu cha Kiislamu sisi hatuna. Nani anatakiwa afanye kiwepo na kitafanya kazi zipi katika daraja hiyo ya chuo na kwenda mbele? Hiyo ndio nini, ndio kazi, ndio tumekuja hapa, nadhani bila shaka tumekuja kufanya kazi hiyo hapo. Sasa jambo hili sio jambo la nani, sio jambo la mtu mmoja mmoja, ni lugha ya wazi kabisa, ni kwamba tushirikiane pamoja, hichi tupambane kipatikane, na kama kuna kingine tukisikia wapi twende tukapambane kipatikane, mia vipatikane, lakini katika nguvu yetu ya nini, ya upamoja. Na hii lazima. Na jambo hili vile vile katika mwongozo wa Qur'an tukienda nao, ni jambo lazima ushirika upatikane jamaa. Imeeleka vizuri, hata kama ungekuwa na nguvu za namna gani. Dhulqarnaini yule bwana alimpa uwezo sana, alipewa uwezo sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaenda mahala katika jamii yake, kafika pale katika jamii ile, wale mabwana wana shida ya Ajuja na Maajuja na wasumbua, mufsiduna fil ardhi. Unaona, wale mabwana wakataka wapate msaada pale kwa nani? Hii jamaa ndio ile wasema irshadul mujtama. Sasa humu jamii ina shida, na kama jamii ina shida inatakiwa iongozwe katika kufikia mahala ambapo panapotakiwa kufika. Sisi jamii yetu ina shida sisi kupata na wanazuoni pia waje waturithi sisi. Kweli Dhulqarnain alizungumza wazi kabisa, ma makanni fihi rabbi khair, maana uwezo alikuwa nao, tena kwa ushahidi
Faainuni biquwa, nisaidieni kwa vibarua, ni mwasema nguvu, biaidi lamila,
ya marhaba. Ndevu za rangi zinataka ladha Sheikh, twende ndio tunakwenda Sheikh, Sheikh zo ndevu zake Sheikh, mimi nataka na mimi nipake pake hiyo inaleta raha sasa. Ni sunna, mimi nimekuwa mvivu wa sunna, lakini inafaa. Unaona Sheikh wangu, fa'inuni biquwa.
ndio hii hapa hii.
Sasa lazima jambo, hata kama mtu uko na uwezo, tujalie albaraka, aseme mimi nina pesa, sawa, tujalie aseme nina pesa. Shekhe huyu aseme mimi ninafanya nini, mimi na ujuzi na ilmu na kadhalika. Haya, fanya, haiwezekani. Lazima nini? Irshad almujtama. Sasa na nyinyi jamaa, nataka nyinyi fanye nini? Unaiongoza kwamba leteni nguvu zenu tufanye kazi, fa'inuni biquwa, sawa. Na mambo kawaida yakishafanikiwa, tuna tabia sisi, fulani ndio kafanikisha kitu hicho, hakuna. Allah alisema kabisa na Qur'ani, nani yule walitaka kumsifu Dhulqarnain, alisema qala hadha rahmatun min rabbi fa idha jaa wa'du, mpaka mwisho. Sawa, kwamba yote yaliyotokea, yani yakishatokea mambo yakaa vizuri. Sasa asitokee mtu mmoja akaanza kujisifu, Mimi bado ndo nilisema mimi, kosa la jinai.
Fala tuzaku anfusakum.
Sasa kama ingekuwa hivyo yule Dhulqarnain angesema mimi ndio fanya nini? Ndio najua, nilikuja mlikuwa hamjui. Lakini akasema yaliyotokea yote hapa, hadha rahmatun min rabbi. Yote yani sote sisi Allah tumemwelekea, katusaidia kwa pamoja. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio hili ambalo linafanyika hapa. Ni jambo lina ushahidi tosha wa Qur'ani na ushahidi mwingi kweli kweli ndani ya Qur'ani, mfano wa jambo kama hili. Sasa sisi kwa sababu jamii yetu ina shida, jamii yetu ina shida. Sisi tuna shida vile vile ya kurithisha watu ilmu. Tuna shida shekhe wangu ya kurithisha watu ilmu. Hii tuna shida kwa sababu ingekuwa hatuna shida basi tusingeulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitu tutaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama tutaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi tuna shida sisi bana. Sasa lazima tutengeneze mazingira kwenda kujibu. Kwa hiyo ni hivyo. Na vile namna kusaidia jamii tuna haki. Kwa hiyo ndugu zangu, nisio na maneno mengi sana, na muda wangu umekwisha. Lengo ilikuwa ni hilo. Tulifahamu jambo hilo katika sura hiyo. Ni kweli tushikamane kweli kweli. Kila mmoja katika sisi katika upamoja wetu tuangalie ni kitu gani ambacho ninaweza mimi nikakitoa, fikra, mawazo, kumshawishi mwanafunzi, kumshawishi mtoto, kumwandaa mtoto na kadhalika, ili mradi aje afike mahala pale na aje apate ilmu, na mimi niwe na mchango wangu katika nini, katika jambo hilo.
Halo. Okay. Okay.
Nadhani ndio hayo ambayo imesemwa hapa. Nashukuru na kweli Hayatul Ulama kama haya, na nikisema Hayatul Ulama ndio nyinyi pamoja, kwa make haya mnafahamu kila mtu atakuwa ni taasisi yake huko, lakini katika upamoja wetu katika haya pale. Sasa haya kwa niaba yenu nyinyi, mimi namwambia Sheikh Albaraka kwamba yani hii jambo hili tuko pamoja, Dr. Khalid, jambo hili tuko pamoja katika hali ambayo kuhakikisha kwamba hili jambo linakuwa, na hatutaki chochote zaidi ya fadhila za radhi za nani, za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atuwezeshe katika hilo. Kwa hiyo tufanye juhudi na tulifahamu hivyo, na Allah atuwafikishe sote katika moja.
فأعينوني بقوة هذه.
Fa'inuni haya mahalu shahidi inshallah.
بقوة. ما في بس هذا.
Allah atujalie kila pesa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
جزاك الله خير.
Wa alaikum.